بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ninawakaribisha katika chaneli yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini kwa mtu yeyote yule atakayeuliza. Andika swali lako katika comments au katika email iliyoko katika description au katika Instagram bint.oman.tz. Swali la kwanza leo hii ni kuhusu hukumu ya anayefunga bila kusali katika mwezi wa Ramadhani. Swali limeulizwa kwamba je, ni hukumu gani kwa anayefunga mwezi wa Ramadhani bila kusali? Anajibu Ibn Baz rahimahullah kwa kusema jambo lolote ambalo hukumu yake ni kufuru, vitendo vyake ni batili. Kwa kauli ya Allah katika Surat Al-An'am baadhi ya aya 88, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Maana yake, na kama wangemshirikisha bila shaka yangeporomoka yale waliokuwa wakitenda. Na pia katika Surat Al-Maida aya ya 5, waman yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Maana ya aya hiyo, na yeyote atakayekanusha iman, basi kwa yakini imeporomoka amali yake, naye akhira atakuwa miongoni mwa waliohasirika. Kwa hiyo suala hili wametofautiana wanavyuoni. Kuna miongoni mwao ambao wamesema kuwa mtu huyu haingii katika kufuru kubwa, basi amefanya dhambi kubwa kuliko hata kuzini au kuiba au kulewa. Na jibu la uhakika ni kwamba ni kafiri na vitendo vyake vinaporomoka kama tulivyoelezea katika aya zilizotangulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika baina ya mtu na shirki na kufri ni kuacha sala. Imetolewa hadithi na Muslim. Na pia katika hadithi nyingine ambayo ni kutoka kwa Buraida bin Al-Hasibi radhiallahu anhu ambaye amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ahadi mafungamano baina yetu na baina ya wasio Waislamu ni sala, na atakayeiacha atakuwa amekufuru. Imetolewa hadithi na Ahmad na Abu Daud na Nasai na Ibn Majah. Na vile vile katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Abdullah bin Shaqiq ambaye amesema, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakiona amali yoyote nyingine mtu akiiacha anakuwa kafiri isipokuwa sala. Imetolewa hadithi na Tirmidhi na ameisahihisha Albani katika Sahihi ya Tirmidhi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.